Leo tunazungumzia lishe ya vijana kwa upande wa balehe. Pengine vijana balehe ni wakina nani?
Vijana balehe au adolescent tunaweza tukasema ni kundi rika muhimu sana ambalo linahitaji uangalizi mzuri kwenye masuala ya lishe kwa sababu mbalimbali tutakazozichambua huko mbele. Lakini hawa ni vijana wenye umri kuanzia miaka 14 hadi 19. Hapo kunakuwa na mabadiliko ambayo tunasema kwamba ni balehe au puberty inatokea hapo. Kwa hiyo tuna katika muktadha huu tunazungumzia vijana kuanzia miaka 14 hivi hadi 19.
Kwa nini hawa vijana balehe wamekuwa ni watu wanaokumbwa na tatizo la lishe duni?
Kuna umuhimu, kuna sababu mbalimbali zinazoenda kwenye lishe duni kwa vijana balehe. Moja kubwa ni kwamba ukumbuke katika kipindi hiki cha miaka hiyo ya balehe ni kwamba kunakuwa na mabadiliko makubwa ya mwili wa huyu kijana katika ukuaji wake kunakuwa na mabadiliko makubwa ambayo yanatokea kwa haraka. Sasa unapokuwa na mabadiliko makubwa kwenye mwili wa binadamu kwa maana ya ukuaji ambayo yanatokea kwa haraka, ina maana kwamba kunakuwa na mahitaji makubwa yaliyoongezeka zaidi ya virutubishi. Tunazungumzia carbohydrate, protini, vitamini na madini mbalimbali. Vile virutubishi vinavyotumika kuwezesha ukuaji huo na mabadiliko hayo vinakuwa vinahitajika kwa wingi kuliko katika hali ya kawaida. Ndio maana unaweza kukuta mara nyingine wanasema huyu kijana wangu siku hizi anakula sana. Ni kwa nini? Kwa sababu ya hayo mabadiliko ambayo yanasababisha sasa aanze kuhitaji virutubishi vingi kuliko kawaida.
Nakuwa na uhitaji mkubwa.
Kwa hiyo asipozingatia lishe bora akapata virutubishi vichache, kunaweza kukatokea athari, pengine hata hiyo kupevuka, kubalehe, kukachelewa kwa wasichana au pengine akapata utapiamlo. Lakini kuna changamoto nyingine, sababu nyingine ni kwamba hawa vijana wanapofika katika umri huo wanakuwa na ushawishi wa makundirika na kuangalia vile vile watu ambao wanasema wenyewe wanasema kwamba ni nyota wao, au wanasema role model, kwamba mimi nataka niwe na mwili kama fulani. Kwa hiyo hapo kunakuwa na hali ya kuchagua baadhi ya vyakula au pengine kufanya diet, kujaribu kutengeneza mwili labda wa kufanana na mtu fulani. Na wengine wanaweza kufanya hata kuingia kwenye mazoezi ya kutunisha misuli bila kuzingatia taratibu za lishe ili tu wajenge ule mwili ufikie katika hali fulani. Hiyo ni mojawapo, inaweza kasababisha utapiamlo katika hiyo michakato fulani ya kuweza kujifananisha na nyota wanaowaona wao. Lakini nyingine kunakuwa na kitu tunaita ni msukumo wa kundirika. Msukumo wa kundirika tunaweza kusema ni peer pressure, kwamba msukumo wa kundirika unasababisha hawa vijana pengine waweze kuingia kwenye tabia nyingine hatarishi, kwa mfano unywaji wa kupindukia wa pombe, matumizi ya dawa za kulevya, pengine sigara aina ya bangi, sijui kama ni sigara au sio, lakini hata kuingia katika hali ya ngono zembe. Na hivi vitu vyote vinaweza vikasababisha athari kimwili na kiakili, kisaikolojia, na hata kusababisha magonjwa ambayo yote yana mchango katika kudhorotisha hali ya lishe yao vijana balehe.
Mtazamaji, kuna mazingira ambayo pengine yamekuathiri au pengine hujajua ni kwa jinsi gani umeweza kuathiriwa na mazingira hayo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kupelekea wewe ukafikia eneo ambalo ni ukosefu wa baadhi ya virutubishi hasa katika hatua za ukuaji wako. Hapa tunazungumzia afya. Hii ni elimu ya afya kwa umma. Nipo na mtafiti kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Tanzania, tukizungumzia kijana balehe, tukitazama athari hizi za lishe duni kwa vijana balehe ni zipi zaidi?
Athari za lishe duni kwa vijana balehe, tunazungumzia kwanza ile hali ya ukondefu Inaweza ikajitokeza kutokana na kutokidhi mahitaji ya virutubishi vile ambavyo vinaongezeka kuhitajika mwilini katika kipindi hiko cha mabadiliko yanayotokea kwa huyo mtu. Lakini kwa wasichana walio katika umri balehe kunakuwa na changamoto kubwa, tatizo kubwa la upungufu wa damu. Upungufu wa damu unatokea kwa sababu mabadiliko hayo yanaendana na ile hali ya kupoteza damu kila baada ya mwezi inajitokeza. Kwa hiyo pale inaonyesha kwamba mahitaji yao ya virutubishi vinavyosaidia kuongeza damu yanakuwa ni makubwa zaidi pengine kuliko wale vijana balehe ambao ni wa kiume. Kwa hiyo usipozingatia ulaji sahihi na kumkinga huyu mtoto asipate upungufu wa damu, kwa maana kwamba kumwongezea ulaji wa vyakula vya aina ya mboga mboga, matunda yenye vitamini C na folic acid, pamoja na vyakula vya asili ya nyama zile nyekundu ambazo zinaongeza damu, unaweza ukakuta kwamba msichana balehe anakuwa na upungufu mkubwa wa damu, ambalo ni jambo ni hatari katika maisha yake. Na nyingine ni katika hawa vijana balehe wengi unaweza ukakuta kwamba kuna sehemu ya mlo wao wanapata nje ya nyumba, kwa maana kwamba labda wapo shuleni au wapo mtaani, wanatembea, hawapo nyumbani kutokana na majukumu yao mbalimbali. Sasa kule kunakuwa na ulaji ule wa vyakula vya haraka haraka, vile fast food ambavyo vingi vinakuwa na mafuta mengi na sukari sukari, zile vitu vitamu vitamu pamoja na mafuta mengi.
Ndio.
Kama wakiojenga hiyo tabia, kuna hatari vile vile ya kupata utapiamlo wa ule wa kuwa na uzito uliozidi, ambao uzito uliozidi na kiriba tumbo ni visababishi vikubwa vya matatizo mengine ya kiafya, ikiwemo kwa mfano shinikizo kubwa la damu, magonjwa ya kisukari na baadhi ya saratani. Kwa hiyo hizi zote ni athari zinazoweza kujitokeza kutokana na lishe duni wakati wa ujana ule wa kipindi cha mpito kuelekea utu uzima.
Pengine sasa kwa kulingana na athari hizi ambazo umezitaja Luitfried, lakini tueleze sasa vijana hawa wanatakiwa kufanya nini zaidi ili kuweza kuboresha lishe zao?
Kitu cha msingi katika kipindi hicho ni kuangalia mlo kamili unatokana na makundi yale matano ya vyakula, lazima yasikosekane katika mlo wa kijana balehe. Kundi la kwanza ni vyakula vya asili ya mizizi, nafaka na ndizi za kupika. Hili ni kundi la kwanza lisikosekane kwenye chakula cha kijana. Kundi la pili ni vyakula vya asili ya wanyama na mikunde na wadudu wanaoliwa. Kundi la tatu ni mboga mboga, kundi la nne ni matunda na kundi la tano ni mafuta na sukari, lakini kwa kiwango kidogo, kwa sababu ukizidisha kiasi cha vyakula hivi utapata tatizo la uzito uliozidi na yale magonjwa ambayo nilishayataja. Halafu kingine ni kujaribu kujiepusha na tabia hatarishi zinazoweza vile vile kuongeza kasi ya utapiamlo na athari nyingine za muda mrefu katika maisha ya kijana balehe. Hivi tunazungumzia masuala kama ya unywaji wa pombe, matumizi ya bangi, dawa za kulevya, pamoja na kujiingiza katika ngono katika umri mdogo, hasa kwa wasichana. Unaweza ukakuta hii ikaua hata ndoto zako za kimaendeleo, kwa sababu unapokuwa na ujauzito kuweza kusoma inakuwa ni vitu vigumu, lakini vile vile huo ujauzito utasababisha utapiamlo zaidi, sio kwako wewe bali hata kwa yule mtoto, kwa sababu kumbuka, katika kipindi hiko mwili wako unahitaji virutubishi vingi wenyewe kwa ajili ya kukua, lakini ndani ya tumbo lako kuna mtoto na yeye anahitaji virutubishi vingi kwa ajili ya kukua. Kwa hiyo watu wawili mnaokua mnagombania ule msosi. Kwa hiyo lazima tu kutakuwa na matatizo katika hivi viumbe viwili vyote kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia, na kunapokuwa na haja ya kuchagua vyakula ni lazima kuzingatia utaalamu, kupata ushauri wa wataalamu wa afya na lishe kwamba mpangilio wangu wa mlo uwe namna gani, badala ya kujiamulia tu kwamba mimi labda sili hiki nataka kufanana na fulani.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.